Don Carlo, tumeshuhudia mchezo jana magoli 2-1. Tathmini yako ilikuwa ya namna gani? Jicho lako la ufundi lilitizama vipi?
Ni kwamba mechi ilikuwa nzuri na uzuri wa game ni kulingana pia na namna ambavyo game ilivyoanza. Unajua game ilichangamka mapema sana baada ya wale CS Sfaxien kupata bao mapema, na iliwaongezea nguvu ya kuweza kudhani wanaweza wakapata kitu kwenye mchezo. Lakini ndani ya dakika 6 kutoka walipopata bao, wamepata bao dakika ya 3, na baada ya kupata bao Simba waliamua kupush zaidi kwa ajili ya kuweza kuangalau kulevel hiyo aggregate at least, waweze kupunguza pressure ambayo ingekuwa inawaendea. Mfano kama wangekwenda kwa ile first half alafu wasipate bao, yani wangeenda wakiwa wanadaiwa bao moja. Sasa pale ndio game ilipoanza kuchangamka mapema kabisa, na ndipo pia unaweza ukakuta wakati mwingine wachezaji ni umakini unaongezeka, lakini pia kuna yale makosa sasa yanatakiwa kupungua kwenye mchezo. Sasa tukiangalia kwanza kwa the way ambavyo Simba wanacheza, of course ni Mwalimu Fadlu anataka timu yake iweze kucheza sana kwenye maeneo yote ya uwanja, especially kwenye kuanzisha mashambulizi kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu ana goalkeeper ambaye ni tunasema ni goalkeeper ambaye anaweza kupasia, anaweza kupiga pasi kwenye mita 10, 15 kutoka pale alipo, kuweza ku pinpoint passes ambazo zinaweza zikawa zina madhara kwa wapinzani. Na ndio maana mara nyingi is either kama akishindwa kupita katikati, kuna moment fulani atajaribu kupush timu yake ipite pembeni, lakini ikitumia akili ya zaidi ya goalkeeper, kwa maana ya Kamara ambaye ni very good passer kwenye kupiga mipira, lakini mzuri pia kwenye kupiga mipira hiyo kwa kufikisha, kwa sababu issue sio kuupiga tu mpira, unautoa kwenye eneo lake, lakini anaupeleka kwenye eneo ambalo ni sehemu salama. Faida ndio inakuwa hapo. Kwa hiyo Kapombe alikuwa anakwenda juu, utakati utakuta Zimbwe anakwenda juu, wanapokea mipira kwenye nusu ya uwanja kwa upande wa upinzani. Hiyo ni kitu ambacho kinamsaidia zaidi mwalimu kuivunja vunja defense ya au kuvunja vunja zile fezi za ulinzi za wapinzani kwa kuangalia, kwa sababu naweza nikapiga pasi mbili au moja ambao obvious itamfikia mtu kwenye nusu ya uwanja, then anaanza kufanya safari. Na ni kitu ambacho tulikuwa tunakiona first half ilikuwa inafanyika mara kwa mara, Kapombe anakwenda lakini Zimbwe atakwenda. Lakini pia utahitaji akili ya Kibu Denis, utahitaji ile energy yake, endurance, kwa maana ustahimilivu, kuweza kuhakikisha kwamba kwenye maeneo ya pembeni mwa uwanja hakuna nafasi ambayo wapinzani wanaweza wakaiona, wataziba kwenye eneo lao la mwisho. Na hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunaona wao wale CS Sfaxien walikuwa wanakaa kwenye low block, sometimes wanakuja kwenye mid block kwa ajili ya kuwatamanisha Simba ili waamue kutoka, na wakitoka na wenyewe wanajaribu kucounter. Sasa game inakwenda hivyo, lakini hasara ya Mwalimu Fadlu wakati mwingine ni kwenye namna yake ya kucheza. Anataka kucheza kwenye fezi zote za uwanja, kitu ambacho kuna mechi nyingine zinakataa. Kuivunja amini ngome ya timu pinzani kwa kupita katikati na kupita kwenye fezi zote za uwanja, yani kwa kupita eneo la uanze kwenye eneo la kiungo, upige pasi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, utoke hapo then uende tena kwenye eneo la linalofuata mpaka uende kwenye eneo la wewe kufunga bao. Inatumia kwanza muda, lakini pia inatumia akili kubwa, inatumia nguvu kwa maana ya energy. Sasa wachezaji kuna moment fulani wanachoka, na ndio maana ukiangalia wale CS Sfaxien first half walipata bao walirudi nyuma wakazuia, lakini walivyofungwa bao na wenyewe pia wakaona kwamba okay, ngoja tuanze kucheza. Wakiwa wanacheza Simba na wenyewe wanacheza, wanapoteza nafasi ambazo zilikuwa zinapatikana, ikawa inajaribu kurudisha tena mchezo kwenye 50-50. Sasa wakati wale CS Sfaxien wanasubiria lile jua, kwa sababu Waarabu wanapata tabu sana wakicheza kwenye maeneo ambayo au kwenye viwanja ambavyo au kwenye nchi ambazo kuna jua kali. Kwa hiyo wao kidogo waga kuna energy fulani wanaitumia, lakini kuna energy fulani pia wanabakiza kwa ajili ya kuitumia hiyo energy kwenye kipindi ambacho jua litakuwa limeanza kutoka, linaisha. Sasa wanaanza kusikia kale ka ubaridi kale, ndio hapo sasa unapoanza kuona na wenyewe pia unakuta labda wanaanza kuichase game.
Ni kitu ambacho Simba wanatakiwa kuwa aware sana na wanapocheza na timu za Kiarabu, kwa maana kwamba kama ukishindwa kuwafunga wakiwa kwenye hali mbaya, wakati jua linawasumbua, ile hali ya hewa wao bado hawajai capture vizuri, inawaletea ugumu, na ndio maana unaangalia game ilibadilika sana kipindi cha pili. Simba akawa anajaribu kupush, lakini wakati huo Simba anapush, Simba mwenyewe hana timu yao Simba hawana nguvu ya kucheza dakika 90 kwenye energy ile. Ni kwa sababu mwalimu bado ni mgeni, lakini bado hao wachezaji pia wana nafasi, wanakosa kufahamiana zaidi kwa kiasi kikubwa, wengi ni wageni kwa wametoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kidogo pia kuna ile energy wise kwenye kucheza kwa kuanza na kumaliza katika energy ile, at least hata dakika 70 75 kuona kuna tempo ya game inapanda, kuna wakati inashuka inapanda. Simba second half ni kwa sababu walikuwa wanakuwa drive na matokeo ya sare ya 1-1, ndio maana unakuja kukuta kulikuwa kuna nguvu ya ziada ilikuwa inatumika, lakini sio energy ya Simba. In case wangekuwa wanaongoza mabao mawili au matatu wangecheza vile.